Nimemkosea nini Mungu? Kwa nini kila siku mimi tu? Na mkosi gani mimi jamani? Mbona watu wengine wanafanikiwa tu? Mbona kila siku mkosi, kila kukicha mikosi? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu?
Chopa. Vipi? Kuna tatizo? Uko unalia?
Ndugu yangu. Kikweli leo nimemkumbuka sana marehemu bibi.
Ana nini yani? Kuna nini kimetokea? Amefariki au nini?
Amefariki tangu baba akiwa darasa la 4.
Ha? Chopa, Chopa hauko sawa. Unaonyesha wazi hauko sawa. Sasa unamkumbukaje mtu huyu ambaye alifariki hata mama yako hajaolewa? Unakumbuka nini kutoka kwake sasa?
Najaribu kukumbuka chimbuko la haya matatizo. Kuna uwezekano mkubwa kwamba yameanzia huko tangu enzi za ukoo wetu. Sababu haiwezekani kwamba kila siku ikawa matatizo ni mimi tu, kila siku ni mimi tu. Hebu fikiria Musa, kila ninapojaribu kutafuta kazi nakosa. Yaani nimekuwa kama mtu ambaye amekunywa maji ya chooni vile.
Huko nakukwenda si. Huko sasa unakosea. Kabisa kabisa unakosea. Mimi ninachoona wewe una stress na unahitaji muda mrefu sana kupumzika. Kweli nakwambia. Hebu niambie umefikia wapi mipango yako, mikakati yako?
Kiukweli mambo sio mazuri kabisa. Mambo ni mabaya sana. Kwa sababu kila ninapojaribu kuweka jitihada za kutafuta kazi nakosa. Yaani ninavyoongea na wewe hapa, rasilimali pekee niliyokuwa nayo ni kiasi hiki cha pesa niliyokuwa nacho. Hizi pesa ndio rasilimali niliyokuwa nazo pekee. Bakia vingine ni hivyo tu. Yaani sijui hata naanzaje, sijui nafanyaje.
Ni sawa. Ni sawa, tulia basi kwanza. Hicho kiasi kidogo cha pesa ulichonacho ambacho wewe unakiona ni kidogo, kuna watu wengi sana huko mitaani wanazunguka katika jua, anaitafuta siku yake ya leo aweze kuitimiza, na imekuwa ni ngumu. Tazama, naiona hii hela huwezi kuikuta barabarani na pepea na upepo, wala hutaweza kuiona hii au ukaiokota barabarani. Hiyo inatafsiri nini? Inatafsiri kwamba maisha ni magumu, lazima kupambana, lazima kupambana kwa ajili ya leo yako na kesho yako. Sasa hizo pesa ambazo unazo hapa, ambazo mwenyewe unathibitisha kwamba ndio rasilimali pekee uliyobaki nayo, ningekusihi sana utafute kitu cha kufanya, chochote kile, hata kama cha kijinga. Unaweza kukiona cha kijinga, lakini kumbe kinakuingizia. Unatakiwa ufanye hivyo.
Chopa, unajua kuna kitu kuna swali nataka nikuulize. Unajua ni ndugu yangu sana. Sasa unajua najiuliza siku mbili hizi sikuoni ukiamka asubuhi na mapema kwa ajili ya kwenda ofisini. Hata sijui vipi, umeacha nini?
Mshahara mdogo wake.
Ha?
Mshahara mdogo mno. Unajua Kwa msomi kama mimi, form 6 kama mimi, kunilipa 300,000 ni kunizalilisha. Nimeamua nilale tu nyumbani. 300,000 msomi kama mimi.
Ha? Chopa, 300,000. Eh? Unataka kuniambia wewe unaona 300,000 ndogo sana? Mbona ni pesa nzuri Chopa? Eh? Kwa maisha haya tunaoishi haya. Eh? 300,000. Ah, unataka kuniambia wewe haujui kama kuna watu wanalipwa eti 4,000 kwa siku? Wewe hujui hilo?
Hao ambao hawajasoma. Lakini kwa wasomi kama sisi kulipwa 4,000 kwa siku. Kwanza 4,000 ni hiyo ni kwa ajili ya mlo wangu wa asubuhi tu.
Kaka, sahau eh? Umesahau eh? Mimi na wewe huwa tunagongana kwenye bili za maandazi.
Oh. Unajua ukiniona mimi kwenye maandazi basi ujue ni hamu. Lakini mimi so, yani mimi msomi kama mimi sio mtu wa kukaa kutafuna maandazi kila kukicha. Hiyo ni hamu tu, sio mlo wangu wa kila siku.
Ah, kaka unapepesa.
Matunda.
Umepepesa.
Matunda.
Matunda tena?
Yasogee sogee kidogo kwanza kwa afya yako, maanake tusiwe tunaongea tu kawa afya yako inayumba na afya yangu vile vile. Hebu nipatie kidogo matunda na mpatie huyu kijana matunda kwa ajili atengeneze kidogo afya yake. Patie. Sio mpaka ushauriwe na daktari, vitu kama hivi muhimu.
Ndio baba.
Alafu katika siku ambazo na hamu ya miogo nikipata hivi 7, 8, 10 ni leo.
Nikwambia kitu kiongozi wangu. Huyu mtu usione kaita miwa, sijui machungwa, anakula kwa fujo. Ana yake. Ana yake, mimi namjua. Ana ya kwake. Sasa si kwamba naponda biashara yako, lakini watu kama hawa hapa mjini wako wengi, wamejazana. Anakula matunda, anakula miogo, si kwa sababu ya kutengeneza vitamini. Hapana, nakataa. Baba ni bajeti ya mchana baba Mlo.
Yangu
Kazi ya mchana no.
kwamba kwa mtu ambaye msomi unajua kabisa kwamba afya yako upate matunda ya aina gani kwa afya, si ndio baba? Lakini mimi ukiniona labda kwenye miogo, maandazi, vitumbua, hizo zote ni hamu. Ni hamu tu, mimi siwezi kula vitu kama
Baba Zuga.
Halo? Halo?
Zuga. Mimi namjua ndugu. Zuga nyingi. Hapo mchana no.
Ndio mimi. Ndio. Nitafika mapema mno bila kuchelewa. Asante sana, asante. Mkamba, hii sasa ndio raha ya kuwa msomi. Unaona?
Kuongea na simu.
Hii simu niliyopigiwa tayari nimeitwa kwenye usaili wa kazi.
Unaenda?
Kwenye usaili wa kazi. Mkamba, ushawahi kuona yale magari yameandikwa SU?
Sio? Yanapita sana. Unajua mimi niko barabara kubwa, eh? Yanapita sana. Ah, sio. Ndio nakwambia ndio hili.
Unajua yana maana gani?
Kwa kweli sifahamu.
SU maana yake soma ule. Yaani sisi ambao tumesoma, wasomi ndio tunaotafuna nchi hii. Ndio tunaila hii nchi bwana.
Yanaambia kitu gani siku mimi nishinda na magazeti, mbona sijakula?
Ndio tunaokula nchi hii.
Una lolote?
Mzee. Yaani ni kuona kwamba tunaitafunaje hii nchi ni mpaka najisahau. Ngapi?
400.
Change kanayo. Sisi tunaosoma ndio tunaokula nchi hii ndugu yangu.
Hujanunua gazeti baba?
Ya nini tena?
Umesoma gazeti baba? Baba ushalipwa? Nipisha ofisini kwangu baba. Sawa. Kuishi na Chopa.
Bado
Jamani, hivi mbona mnahangaika kiasi hiki eh? Hamuhitaji msaada wa watu kama sisi? Sio binafsi jamani, eh?
Hivi kwani wewe unataka kujiunga na sisi?
Ah, hilo sio swali. Ulichotakiwa kuniambia, kamata ndoo, kamata taulo, ingia mzigoni.
Sikiza nikwambie brother, wewe kazi unaweza?
Ye tena.
Tunachotaka hapa ni vitendo. Cha msingi shika hiyo. Hata na hiyo.
Shika na taulo baba.
Piga gari ile pale faster faster ile pale. Ili tuone kama kweli unaweza ama huwezi.
Chaka mchaka.
Hayo ndio maneno bandugu. Mimi naitwa Chopa, Chopa Mchopanga. Hapa mnavyoniona nina elimu ya kidato cha 6, yani form 6. Lakini sichagui kazi kabisa. Kazi yoyote twende.
Hayo ndiyo mambo mwanaume. Sawa na mfungwa achagui gereza. Kokote pale, kazi tu.
Yaani limradi tu jioni uonekane utofauti. Nani anajisaidia povu na nani kinyesi.
Hatutaki maneno mengi, tumekwambia piga kazi, sijui kama unaweza ama huwezi, urudi kwenye group letu. Hilo nalo neno.
Oh.
Tujue. Sema huko bado kidogo tu kule. No, mshikaji unajua unapopiga kazi huku unaongea. Lakini hata hivyo naona muda unazidi kwenda. Na kazi tumefanya nyingi na hatujachoka.
Unajua hiyo ni kwa sababu gani? Form 6. Unajua bwana, mtu ukiwa msomi unakuwa una mbinu nyingi sana za kisomi. Hizo mbinu zinakufanyaje ujue? Zinakufanya unafanya kazi kwa muda mrefu bila kuchoka. Msomi.
Kweli.
Brother. Samahani. Maana unaona muda mwingi unazungumzia form 6, una elimu. Lakini nakutambua watu wenye elimu wako City Center Posta kule wanafanya kazi zao kwenye viyoyozi. Sasa unachonishangaza ni kitu kimoja. Inakuwaje mtu mwenye elimu tuko naye hapa tunaosha naye magari? Wewe kama unashangaza na kuchekesha.
Mimi unajua napenda sana maswali kama haya. Unajua kitu kimoja. Kwanza hapa ndio na enjoy sana maisha, nafurahia sana maisha haya. Kwa sababu gani? Kwanza tunatafuta pesa kwa jasho letu, hilo la kwanza. La pili, unajua mimi shughuli zote za mambo ya ufisadi, kukaa ofisini, kupigwa kiyoyozi, alafu kusubiri pesa za kifisadi, sipendi kabisa. Katika shughuli ya vitu ambavyo navichukia ni kusubiri pesa za kifisadi. Alafu mimi na imani kubwa sana na Mungu. Katika vitu ambavyo naviogopa duniani, namuogopa sana Mwenyezi Mungu.
Sasa.
Ila kesho mtakuwepo tena wawili kama hivi.
Kwani na wewe kesho utakuja?
Mimi tena mapema nipo Unajua kuna jambo moja.
kama kawaida.
Katika vitu ambavyo mimi navipenda ni kutafuta pesa kwa jasho langu kama hivi tunavyofanya. Ila sasa kwa sababu mko na msomi hapa, tunaweka mipango yote iende kisomi. Na nachotaka baada ya mwaka huu mmoja, kila mtu hapa anamiliki gari yake. Yaani tunaingia hapa ofisini na magari yetu, kila mtu wa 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 wa. Unapakia kwako, napakia kwangu, tunavaa jezi zetu, tunaingia mzigoni.
Hilo nalo neno ndugu yangu.
Mambo ya form 6 hayo.
Sawa, tunasubiria matokeo.
Na hata hapa mnavyoniona, si mnaona yenyewe naosha kisomi. Napiga kidogo.
Tunasubiria matokeo.
Haina shida. Kila kitu kinatakiwa kiende kisomi. Hii nchi yenyewe inapelekwa kihunihuni tu.
Kumbe maisha ni mepesi kiasi hiki. Maisha rahisi. Yaani hutumii nguvu, ni mbinu. Hapa nimechogundua ni kitu kimoja, kwamba shughuli ile ambayo naifanya haihitaji msingi. Msingi ni ule mmoja tu, taji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Hapa cha kufanya ni kuamka mapema asubuhi. Nimewahi. Leo sasa ndio ile siku ya kula makuku, siku ya kujichana. Goodbye, goodbye. Chipsi kavu. Leo ni kuku. Leo chipsi kavu. Bye. Habari za saizi kaka?
Safi kaka, niambie.
Samani, kuna hawa vijana wanaoshaosha magari hapa nyuma. Hivi wako wapi hapa?
Hawa vijana bwana wamekamatwa na askari wa jiji. Si eneo hili hapa?
Hapa.
Haliruhusiwi kwa kazi ile wanaifanya. Hata wewe unatakiwa uwe makini muda wote, unaweza kukamatwa.
Sasa hili eneo linaruhusiwa sasa kwa shughuli gani?
Inatakiwa iwe na sehemu maalum yenye miundombinu ya kutiririsha maji taka. Na pia iwe imesajiliwa. Sio nyinyi mnatapakaza maji ovyo tu hapa, mnachafua mazingira.
Okay. Kwa hiyo umesema hapa askari huwa wanazunguka zunguka
muda wote, na ninavyokuambia wenzio wamekamatwa, na nahisi itakuwa hapo Urafiki Mahabusu au Segerea. Je.
Kwa hiyo askari wanazunguka hapa?
Hawataki, mnachafua mazingira.
Ni kweli. Nipo.
Kwa hiyo
nazunguka tu.
Safari njema bwana.
Huyu msela vipi? Anapaki kwenye goli letu bila kuomba.
Wewe muache tu. Tutammaliza. Maana anavyoonekana leo. Changamfu, tunaweza tukatoka kapa.
Huyu tusimwache akae hapa sana.
Poa.